Karibu Jumatano ya Septemba 10, 2025 kupitia Zamaradi TV, the home of reality, channel namba 413 kwenye kisimbuzi cha Azam. Mimi ni Malik Mansur. Karibu kwenye nakala halisi ngumu na dhahiri. Hii ni hard copy ya Zamaradi TV. Kwa kuanza nakala halisi ngumu na dhahiri, tuangazie swala hili kubwa lililotokea huko nchini Nepal, ambapo zaidi ya watu 20 wameripotiwa kupoteza maisha na mamia kujeruhiwa kufuatia maandamano yaliyoanzishwa na kundi la vijana nchini Nepal. Tupate kuitazama taarifa hiyo, tutarudi hapa. Zaidi ya watu 20 wamefariki na mamia wamejeruhiwa katika maandamano ya kupinga ufisadi nchini Nepal. Polisi wametumia mabomu ya machozi kuwatawanya waandamanaji. Vijana wanaita maandamano haya ni ya kwao, yani Gen Z protest. Maandamano yalianza baada ya serikali kuifungia mitandao ya kijamii kama Instagram, X na TikTok. Na kufungwa huko kulikuja baada ya kampeni ya Nepo Kid iliyokuwa ikifichua maisha ya kifahari ya watoto wa wanasiasa. Lakini matatizo si hayo tu, ukosefu wa ajira kwa vijana ni mkubwa na wananchi wanasema ufisadi umezidi serikalini. Tumechoka na ufisadi. Vijana wanaondoka nchini kila siku. Tunataka kulinda vijana wetu na kujenga uchumi wa nchi yetu. Baada ya shinikizo, serikali ilifuta marufuku ya mitandao na waziri mkuu akaamua kujiuzulu. Serikali ilisema walifunga mitandao ili kupambana na habari za uongo na ulaghai mtandaoni, lakini vijana hawakuamini sababu hiyo.
Our demand and desire is for peace and to end corruption so that people can actually work and live back in the country.
Tunahitaji amani na kumaliza ufisadi. Tunataka kufanya kazi na kuishi hapa nyumbani kwa amani, si kukimbia nchi yetu.
We will work to continue pressure on the government.
Hata hivyo, maandamano hayo yaliendelea. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kathmandu umesitisha safari zake na nyumba ya waziri mkuu wa zamani imevamiwa na waandamanaji. Amri ya kutotoka nje haizingatiwi tena na sasa maandamano yameenea maeneo mengine ya Nepal. Hasira ya wananchi bado inaendelea. Hasira za Gen Z wa Nepal bado zinaendelea, na kuzungumza haya studio nimemkaribisha Dr. Dennis Muchunguzi, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, kijamii pamoja na kiutamaduni. Dr. Dennis, karibu sana.
Nashukuru sana.
Tulizungumzia hili la Nepal, hasa nini kinachotokea huko hivi sasa?
Ndio.
Tunaona machafuko haya yakiwa yameanzishwa na vijana hawa rika dogo kabisa kuanzia miaka 2000, wanaita Gen Z. Maandamano haya yameanza kwa sababu tu ya marufuku ya mitandao ya kijamii. Ina tafsiri gani hii?
Tafsiri ni kwamba mitandao ya kijamii kwa taifa la Nepal ni kitu ambacho kina umuhimu mkubwa sana. Na umuhimu mkubwa wa mitandao ya kijamii kwa Nepal ni kwamba kutokana na hali ngumu ya maisha na uchumi kuendelea kudorora kule Nepal, vijana wengi wa Nepal wameamua kutafuta kazi nje ya Nepal, katika mataifa mengine ikiweko Malaysia zaidi na mataifa mengine. Na kwa hiyo kila siku vijana wa Nepal nchi nzima wamekaa kwenye mitandao ya kijamii kuangalia fursa za kazi zinazotokea katika nchi nyingine ili waondoke. Na maelfu kwa maelfu wanaondoka Nepal kwenda kufanya kazi katika nchi nyingine, na kazi zile zinatangazwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa marufuku ikowekwa na serikali ya Nepal ya kuwazuia hawa vijana wasi access mitandao ya kijamii. Ada ya wale vijana kama ulivyoona kwenye taarifa tulizozipata huwa wanaandika masuala ambayo nadhani hayakuwa labda serikali ya Nepal iliona kama sio sahihi kuandikwa na kadhalika, na serikali iliona kama yanaweza yakaleta fujo au bughudha zaidi. Basi kilichotokea ni kwamba wale vijana wakaamua Gen Z wa Nepal kuingia barabarani kufanya maandamano ambayo yameishia pabaya na yameleta athari kubwa mbaya sana za kijamii na kiuchumi katika taifa la Nepal.
Unadhani kizazi hiki kimepata nguvu kutoka wapi? Yameonekana maandamano yameanza kutoka kwenye kizazi hiki cha Gen Z, lakini pia marufuku ile ambayo ilikuwa imekatazwa kuhusu kutumia mitandao ya kijamii kama Instagram, X pamoja na TikTok ikaondolewa na waziri mkuu akajiuzuru kabisa kufuatia hayo. Nguvu ya vijana kuendeleza hiyo hasira inatoka wapi pengine?
Inatoka katika wao wenyewe. Inatoka katika wao wenyewe. Sitaki kumuingiza katika swala hili meya wa Kathmandu Shah ama mwenye umri wa miaka 35 ambaye pia ni rapa ambaye amewaunga mkono, lakini amesema hawezi kwenda barabarani kwa sababu ya umri wake, lakini amekuwa sasa ndiye kivutio kikubwa katika kuzuia haya na anajaribu kuwasihi vijana waache hiyo.
Ni katika wao wenyewe, ni nguvu yao wenyewe pia na nguvu ya mitandao ya kijamii wenyewe, pamoja na kuipiga marufuku, lakini bado kuna namna ambayo watu wana access hiyo mtandao ya kijamii. Nadhani naelewa kidogo kwamba inapigwa marufuku hiyo mitandao, lakini kuna namna pia watu wana access hiyo mitandao, wana uwezo wa kuaccess kupitia taratibu nyingine za kidunia za kimitandao, na kwa hiyo wameweza tuseme kuwa mobilized, kujimobilize, kujiunganisha kama nafuu na wakaweza kufanya kile walichoweza kufanya.
Wana uwezo Kwa imani yako utaniambia, unadhani serikali ilikuwa na nafasi ya kuwasikiliza kabla ama kulikuwa kuna ugumu wa kuwasikiliza pengine? Kwa sababu kama kinachozungumzwa hapa ni matumizi ya mitandao ya kijamii, lakini pia ufisadi ambao umekuwa ukidhihiri katika nchi hii ya Nepal.
Ndio.
Nini hasa unadhani serikali ni sehemu ambayo ilikosea serikali hii ya Nepal katika kuwasikiliza pengine, au ni fujo tu za vijana hawa na ukaidi pengine?
Hakuna fujo wala ukaidi wa vijana. Moja, mimi siungi mkono, mimi si muumini wa kuunga mkono watu kuchukua sheria mkononi. Na kwa hiyo maandamano hata kama imeruhusiwa kikatiba katika taifa la Nepal, maandamano ya kwenda kuchoma bunge, kwenda kuchoma nyumba ya waziri mkuu, mke wake alikuwa ndani, aliungua bure, ameungua vibaya kwa taarifa zilizopo, kwenda kuchoma nyumba za viongozi wa serikali na ofisi za mawaziri wengine ni kitu ambacho mimi sikungi mkono. Kwa hiyo siungi mkono uchukuaji wa sheria mkononi. Naunga mkono maandamano ya amani kama yako kikatiba, hilo naliunga mkono. Lakini kuchukuaji wa sheria na kwenda kufanya damage au uharibifu mkubwa kama uliofanyika Nepal, hilo mimi kama siwezi kufanya nini? Siwezi kuliunga mkono kwa sababu wametia damage mpaka wamechoma viwanja vya ndege, mpaka wamechoma mambo mengi, wamekwenda kuchoma mahoteli ya kitalii na kadhalika. Unaniuliza kwamba serikali labda itakuwa ilikosea wapi au ni nini ambacho kiliweza kufanyika. Nafikiri serikali ya Nepal ili underestimate, ilichukulia poa nguvu ya wale vijana wa Gen Z. Ilichukulia poa kwa taarifa ambazo nimezisoma na kuzirudia na kuzirudia. Walikuwa na nafasi serikali ya Nepal, Mheshimiwa Waziri Mkuu na serikali yake, ya kuweza kurekebisha hii hali isifike pale ilipofika. Kwa hiyo ilifika katika muda ambao hawakuutarajia. Nataka nikueleze kitu kimoja kinachotokea ni kwamba katika dunia sasa ya teknolojia, watu kujikusanya pamoja na wakatenda jambo katika muda mfupi kwa malaki na kwa maelfu ni jambo ambalo bila haraka sana. Sasa hiyo nafikiri uelewe, hawahitaji siku 2 3 4 au 5 fulani. Wanaweza kujimobilize kwa masaa fulani alafu wakatoa adhabu. Kwa hiyo serikali moja haikuchukua tahadhari zile, lakini iliyoendelea nini waliowachukulia kwa walikuwa bado wana nafasi serikali ya Nepal ya kuwasikiliza wa vijana, ya kujua kinachoendelea. Of course security forces au mambo ya idara za usalama za Nepal zitakuwa zijipisha iarifu serikali kinachoendelea, na kama zikuiarifu, na maana idara ya usalama ya Nepal itakuwa iko the weakest, itakuwa ni hakuna kitu, kama hawakuweza kujua kwamba ni kitu gani kinakuja, na wakamkosha mheshimiwa waziri mkuu na serikali kwamba kuna balaa linakuja hapa. Kwa hiyo ni jambo ambalo serikali ya Nepal, mheshimiwa waziri mkuu na serikali yake walikuwa na uwezo wa kulidhibiti mapema, na tusingekwenda katika hali ambayo tumeiona. Na ninarudia kwamba mimi si muumini wa uharibifu na maandamano yaliyokwenda kuleta uharibifu katika nchi. Sitafutwe namna nyingine za kuzungumza, za kushauriana na kuona kwamba unafanyaje. Na hawa vijana Gen Z uliona Kenya na sehemu nyingine, ni kizazi ambacho inabidi kukiangalia, sio kwa makini, kwa sababu si kizazi kibaya, ila ukiangalia vizuri, ukilea vizuri, tumaji kwenda nacho vizuri, kuangalia unafanyaje kazi nacho, na ni kizazi ambacho hakina matatizo yoyote.
Kwa hali ilivyo na inavyoelekea huko Nepal, unadhani athari hizi zinazoweza kutokana na vifo, kusimama kwa uchumi, unadhani Nepal inakaa katika situation gani kwa sasa?
Ilivyo Moja, Nepal kiuchumi sio nzuri sana.
Hali ni gani?
Ukienda kwenye vigezo vya uchumi utaangalia, kwa naangalia jana, sio kwamba ni nchi tajiri sana. Si maskini sana, wanacho kilimo sana, wanacho kilimo, wanao utalii, wanavyo viwanda, wana mambo mengine. Ni nchi ina struggle, ni nchi ina struggle kama nyingine zilivyo katika ukanda ule. Umeona? Lakini suala la kuchoma mahoteli ya kitalii, suala la kuchoma viwanja vya ndege, swala la serikali majengo ya vichuma na kadhalika, kazi hazifanyiki, vifo 20. Umeona wizara ya afya ya Nepal inatoa wito kwa watu wakajitolea damu kutokana na mamia ya watu walioumia katika yale maandamano na kadhalika. Tayari hiyo inapo uchumi na kila kitu umekwisha kutia doa, lakini hata picha kimataifa, kwa maana ya wawekezaji, kwa maana ya watalii, kwa maana ya wageni, kama kulikuwa kuna mikutano ya kimataifa na kadhalika, hayo yote yanakuwa yamesimama. Kwa hiyo tayari hiyo ni athari mbaya kabisa kwa uchumi wa Nepal Na nafikiri itakuwa ni kazi sasa kama na waziri mkuu amejiuzuru na mawaziri ndivyo wako wamekimbia na kadhalika. Sijajua naye kwenda kuiamsha Nepal ni nani. Niliona jeshi limeingilia na lishukuru la Nepal linajaribu kutuliza hali ilivyo na mrudisha hali kama ilivyo, lakini hatuwezi kujua kwa muda huu na kwa sasa kwamba Nepal itaelekea wapi. Lakini kiuchumi kwa nchi maskini kama Nepal, nchi ambayo sio tajiri sana, tayari inapata athari kubwa.
Tumeshuhudia maeneo mbalimbali ikiwemo barani Afrika hapa, hali kama hizi zikijitokeza. Ili imeanza Kenya pale. Nchi zetu za Afrika zina lolote la kujifunza kwenye hili?
Afrika na dunia nzima ina la kujifunza kwamba unatakiwa unapoongoza katika taifa lolote lile kuwe na kitu tunaita inclusive government. Yaani ni kwamba maamuzi katika decision making, katika kufanya maamuzi yako kuhakikisha makundi mengi unayahusisha. Lakini jambo lingine unalotakiwa kuliangalia ni kwamba vijana na vizazi hivi vya kina millennia, vya kina Gen Z ni vizazi ambavyo vimekuwa wakati fulani wa aina fulani ya maendeleo fulani na raha fulani na ladha fulani hapa duniani. Lazima waelewe hivyo, hawa ni Gen Z. Kwa hiyo yako mambo yao, yapo matakwa yao, iko hali walioikuta ya maendeleo na teknolojia na kadhalika. Na kwa hiyo unapokuwa ni serikali yoyote katika bara la Afrika, kwa mujibu wa swali lako, inabidi hawa vijana kila wakati uangalie representation yao, uangalie nini kinafanyika. Lakini bottom line, vijana wapate ajira. Problem kubwa ya Nepal, ajira, na iko katika nchi nyingi za Afrika. Nashukuru kwa Tanzania sisi, serikali ya awamu ya sita imejitahidi sana katika yenyewe kutengeneza ajira na katika kuwezesha sekta binafsi liweze kutoa ajira nyingi na pia kuwezesha watu wengi kuweza kujiajiri katika biashara ndogo na za kati na kadhalika, small and medium enterprise tunasema. Na umemsikia vizuri mgombea urais wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan akisema kwamba wanakwenda kurasimisha mpaka mamalishe, mpaka bajaji, mpaka bodaboda waingie katika mfumo rasmi. Hizo zote ni jitihada, na wanaposema wanaenda kuanzisha kanda za viwanda katika kila wilaya, ni jitihada za ajira hizo zote. Hizo zote anazoziongelea. Ukimsikiliza hotuba yake mgombea urais wa CCM na hata wagombea wengine wa vyama vingine ni wasikie katika ilani zao, wanaelekea katika kucreate ajira ambayo ni slogan kubwa kwa vijana na kucreate biashara na vijana wawe na kitu cha kufanya, lakini kikubwa pia vijana wawe na kipato na wawe na kipato mfukoni mwao. Na kwa maana hiyo, kwa nchi za Afrika, kwa mujibu wa swali lako, tunajifunza kwamba tuwe na inclusive katika maamuzi hayo, lakini tuangalie vijana, tuangalie ajira zao, tuangalie maisha yao, lakini tuangalie pia malezi na makuzi yao, kwamba tunawalea na namna gani, wamelelewa katika nani ya namna gani, ili kaka linapotokea tatizo wasio wa kwanza wa kukimbia kwenda kuchoma majengo na kadhalika. Wawe tayari kuwa kwenye negotiations, wawe tayari kuwa katika majadiliano na maridhiano ya namna fulani. Na kwa hiyo naamini kwamba kwa Tanzania, nchi ya kwetu sisi, kwa mfano wa Nepal, nadhani tuna cha kujifunza kipo, lakini bahati nzuri tupo katika taifa ambalo serikali iliyopita imeendelea kujenga msingi ya kutokuwa na vurugu, kutokuwa na fujo, kutokuchukua sheria mkononi na kuendelea kuangalia zaidi maendeleo ya watu na namna ya kuwatoa vijana katika umaskini, kuongeza vipato na kadhalika. Hayo yote yanakuwepo, lakini ni kweli ni red light hiyo, ni mwanga mwekundu tunaoonyeshwa Nepal, na taifa yote ya Afrika lazima kila taifa liangalie kwamba kinachotokea Nepal kwangu nimekaaje. Tutajizima data tukisema kabisa tusiangalie, hata kama tuko vizuri kama tulivyo sisi, lakini lazima tuangalie pia Nepal, tunajifunza kitu gani ili yasitukute.
Sawa sawa. Hii ni nakala halisi ngumu na dhahiri hard copy ya ZamaradiTV. Tunakwenda mapumziko mafupi, bado tunaye Dr. Dennis Mchunguzi. Tukirudi hapa tutakuja kuangazia hali ya kisiasa hapa nchini Tanzania. Mimi ni Malik Mansur.
Kuelekea Oktoba 29, 2025, Tanzania kote hapa nchini walipata fursa ya kuendea kwenye uchaguzi mkuu kumchagua kiongozi wa kwao, awe rais, diwani ama ubunge. Mchakato wa uchaguzi bado unaendelea nchini Tanzania, huku chama kikuu cha upinzani, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kikiwa kimesusia mchakato huo kwa madai ya kutokuwa uhuru na haki. Tunazungumza Dr. Dennis Mchunguzi, chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema. Dr. Dennis, kimesusia kuingia kwenye uchaguzi huu kwa namna yoyote. Kwa namna ya ufuasi ulionayo Chadema na vyama vingine, pengine Chadema na ulivyokuwa ufuasi wa mwaka 2015, ufuasi wake ulionao Chadema na ushawishi ulionao Chadema mbali na vyama vingine, kwamba kinaonekana ndio chama kikuu cha upinzani hapa nchini, kimekuwa na nguvu kubwa kweli kweli. CCM kuingia kwenye uchaguzi huu bila kuwa na chama hiki kikubwa cha upinzani kunaleta dhana ya uchaguzi huru na haki.
Ni kweli uchaguzi unakuwa huru na haki bado, kwa sababu tuna vyama viwili vilivyosajiliwa na vyama nafikiri 18 au 19.
Zina ufuasi huo, Dr. Mchunguzi.
Tunachokiangalia si wingi wa ufuasi, tunachokiangalia ni sera za chama husika na ilani za chama husika na namna chama kile kinaweza kikasaidia. Ziko nchi ambazo hazikuwa na wafuasi wengi, lakini zilijikuta wao ndio wanakwenda kupata wawakilishi wengi na watu wengi. Watu wanaangalia ilani yako, wanaangalia sera zako, wanaangalia uwezo wako. Kutokuwepo kwa Chadema, according to me, ufapango mimi, ni kwamba tumemkosa mchezaji mahiri kwenye ligi. Ni sawasawa na ligi hizi za kwetu za mpira wa miguu, alafu unakuwa na timu fulani ambayo mlitarajia kwenye ligi, timu ile kinakuwa haipo. Ambayo tumemkosa mchezaji na hii. Lakini haifanyi kwamba ligi isifanyike. Ligi inaendelea kwa kawaida, na kwa hiyo uchaguzi na kampeni za uchaguzi zinaendelea na uchaguzi utaendelea, ila tunasema kwa lugha ya Kiingereza it's very unfortunate kwamba Chadema haimo, na haimo kwa sababu ilijitoa. Kama Chadema ingekuwa ilienguliwa, mimi binafsi ningekuwa na huruma kubwa zaidi ya kusema labda nianze kutafuta na kuona aliyewaengua alitumia vigezo gani kuwaengua. Lakini katika hali ambayo wao wenyewe waliamua kujiengua na kusema hatushiriki, wakati mimi binafsi ningekuwa ni mshauri wao, ningewaambia endeleeni na no reform no election, sainini kanuni za uchaguzi kama kawaida, mtaangalia mbele ya safari mjitoe au msijitoe, kwa sababu iko vyama katika nchi nyingi walijitoa kwenye uchaguzi dakika za mwisho. Kama basi umeelewa, huenda hapa katikati tungeweza kuwa na namna ya kuona kwamba wao wanashiriki uchaguzi, lakini toka mwanzo wakasema tusaini kanuni zile, wakajitoa wenyewe. Lakini kuuma bado mimi nilikuwa naviangalia ni kwamba wakati tunakubaliana kukamilisha sheria ya vyama vya siasa na kuwa na sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi mpya na sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, Chadema tulishirikiana na walikuwa katika hiyo michakato yote na waishiriki nayo, na ilikuwa ni maamuzi ya vyama vya siasa kupitia TCD ambayo Chadema ni wanachama, asasi za kiraia, taasisi za dini na kadhalika, kwamba hizo sheria tatu ndio tuende nazo. Halafu baada ya uchaguzi, kwa kuwa Mheshimiwa Rais alikwisha tamka kwamba mchakato wa katiba mpya utakuwepo, na juzi ametamka kwenye uzinduzi wa kampeni yake Kawe kwamba ndani ya siku chache atakapokuwa ameingia madarakani mchakato wa katiba mpya utakuwepo na atakuwa na maridhiano ya kitaifa kuelekea katiba mpya, jambo ambalo ni jema sana. Nilitarajia wangekwenda na zile sheria tatu wakashiriki uchaguzi kama kawaida, halafu reforms zote zile nyingine zikaja katika mchakato ambaye ilifuata. Kama niliposema no reform no election, basi mimi nilifikiri mwanzoni hawapo serious, lakini baadaye nikaona washiriki. Basi it's unfortunate kwamba washiriki na hatuna la kufanya mpaka 2030.
Umezungumzia kuhusu ligi kupoteza ladha. Pengine uchaguzi huu unapoteza ladha kwa sababu ya kutoshiriki tu kwa Chadema kama chama kikuu cha upinzani na chenye ufuasi.
Ladha haiwezi kupoteza ladha. Tuliwahi kuwa na serikali ya chama kimoja kwa miaka 34. Haikuwa na vyama hata viwili wala vitatu. Toka mwaka 1961 mpaka mwaka 1995 ukiingia kwenye uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi miaka 34, na wakati ulikuwa ni chama kimoja peke yake na ladha ilikuwepo bado. Kwa hiyo wanashindana na vyama vilivyopo vyetu labda viona wafuasi, si wafuasi manake nini?
CCM watashindana na lako. Hatina wafuasi wengi.
Na sisi
Wanaowafuata kama waliompigia kura Chadema wa mwaka 2020.
Kwa sababu anayempigia kura chama huenda anawezekana asiwe hata sio wa chama chake, akapigia rais wa chama kingine, mbunge wa chama kingine, diwani wa chama kingine, kwa sababu kura ni ya siri. Ufuasi wa chama na upigaji kura inapofika tarehe 29 Oktoba inakuwaga ni shida. Yuko bwana mmoja wa chama kimoja cha upinzani, mzee mmoja nampenda sana na sitamtaja jina, lakini kwa sababu aliongea kwenye media, ni mtu mzima sasa, tulikuwa tunampenda sana sana sana. Yule mzee alikuwa anajaza watu, anaongea sera ya kujaza watu nini mapesa mfukoni. Kimtaji wa Tanzania watamuelewa. Nampenda, nimemwona juzi kidogo, umri umekwenda, wanamshikilia shikilia kidogo na nini, mzee ambaye tunampenda sana, tukawa tunamuita mzee wa kujaza watu mapesa. Zilipigwa kura mahali, akasema mimi pale nimeibiwa kura. Kwa sababu gani? Pale nina mkwe wangu, nina watoto wangu watatu, nina watu kama saba ambao ni wa kwangu. Iweje pale nimepata kura moja? Unaona mambo yalivyo? Alikuwa anaamini kwamba ana mkwe wake na ndugu zake na mkwe wake na watoto wake, kwa hiyo jumla angalau kaeneo kae angepata kura hata ngapi? Hata saba. Akapata moja ya kwake peke. Hakupata chochote eneo lile. Nadhani hakupata hata kura. Ndiye akaja kusema jamani, huu uchaguzi gani? Wale watu inawezekana hawakufanya nini? Hawakumpigia. Sasa kwa hiyo ufuasi wa watu hata kama ni wengi wa chama, inapokuja kwenye kura unaweza kukuta watu ni wafuasi wa chama fulani, lakini ukashangaa siku ya kupiga kura unaanza kusema hawa watu nilikuwa naona kwenye mikutano yao mzuri, mbona hapa mimi nimepata kura nne, nimeibiwa, ni sio kuibiwa. Watu wanakuja wanakusikiliza, ni wafuasi, inapokuja kwenye kura wanatoa kura kule nyingine. Binadamu ndivyo walivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri vyama vilivyoko viende vizuri, vinaendelea vizuri na campaign na vyote vinavyoshiriki. Na mimi nimesema kila wakati ni kwamba vyama vyote navipa nini uwezekano, tunasema possibility ya kushinda uchaguzi. Kila aliyeingia kinyang'anyiro ana possibility ya kuwa rais, ya kuwa makamu wa rais kama amegombea nafasi hiyo, ya kuwa mbunge, ya kuwa diwani, ya kuwa mwakilishi. Kila aliyeshirika awe kuwa rais wa Zanzibar mpaka tarehe 29 Oktoba. Kwa hiyo mimi naziweka kwenye equal footing, wote nawatakia kila la heri. Imekuwa nikisema kila siku waende wapambane, kila mtu wana nafasi sawa ya kugombea iliyotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na tunawasikiliza wote wakiwa sawa, sera ndio zinatofautiana na kadhalika. Huyu anasema nitaleta internet nchi nzima, kila kitu. Huyu anasema nitabadilisha adhabu ya viboko, kupiga wao Watanzania waendeshwe kwa viboko. Huyu anaeleza hili, tunawasikiliza na tarehe 29 Oktoba tutafanya uamuzi. Lakini kwamba tumekosa ladha ya uchaguzi, hapana. Mimi kwangu ladha ipo na naiona na kila siku ladha ipo.
Hoja ya ladha Muchunguzi inakuja tena baada ya baadhi ya majukwaa ya kutoa maoni kuwa na ugumu wa kuingilika. Mfano halisi ni mtandao wa X hapa Tanzania. Kuna ugumu wa kuingia X bila kutumia vitu vingine. Wanasema wameuminya uhuru wa maoni, wameminya uhuru wa taarifa pengine za wapiga kura hao. Kuna uhuru kweli na haki ya uchaguzi huu?
Uhuru upo na ni mtandao bora.
Ninyi kwa mitandao hii, na kuna mwingine umefungiwa juzi.
Nimeona ndio, na wote waliofungiwa tumekuwa tukipewa sababu za kwa nini wamefungiwa. Hatujapewa sababu zozote za kutosha za amini za kuridhisha au za kusema kwa za kujitosheleza kwamba hasa swala ni nini. Mimi sijaziona. Ninachoweza kusema ni kwamba naamini walipokuwa wanapofunga wanakuwa na sababu za kufanya nini, za kufunga, hilo moja. Lakini pili, wanapofunga hawatuelezi kila sababu ya kufunga kwa sababu fulani za kiusalama, za kibiashara, za ushindani wa kibiashara na kadhalika. Kuna mambo mengi ndani ya mitandao hii ya kijamii. Kuna jambo unaweza ukalitoa kwamba nilimfungia fulani kwa sababu fulani, ukaharibu markets, ukaharibu economics, ukaharibu business, ukaharibu mambo mengi. Kwa hiyo kwa sababu wanaoangalia hali ina mambo haya ni wengi, wako wawekezaji, wako wana diplomasia na kadhalika. Kwa hiyo naamini zipo sababu ambazo wanazo wanaofunga, kwa sababu wanajua umuhimu huo wa mitandao hiyo na ndio wanaoitumia hata wao.
Kwa nini wakati huu, Dr. Muchunguzi?
Wakati inafuatana, jambo linaweza likatokea tu wakati wowote. Inaweza ikatokea kitu wakati wowote, watu watasema ndio, kwa nini imetokea wakati huu? Lakini jambo linapotokea, jambo linaweza likatokea wakati wowote. Mimi wakati na siuchukulii wakati, ni kwamba kuna sababu fulani zinazokuwa zinajitokeza according to me za kufunga hii, na naamini wanaofunga hawatuambii kila sababu kwa sababu kadhaa za kiusalama na kadhalika na kadhalika, na labda wanapofunga wanakuwa bado kuna mambo yao wanayafuatilia, na wakitoa sababu wanaweza wasipate majawabu ya yatakayosaidia zaidi. Kwa hiyo wanafunga wakiwa na sababu, ila si kila sababu naamini kwenye masuala haya watakayoileta public na kusema tumefunga hiki kwa sababu hii na hii, hawatakwambia.
Umekuwepo kwa miaka mingi, ili itakuwa swala letu la mwisho kabisa hapa kwenye nakala halisi ngumu na dhahiri. Umekuwepo kwa miaka mingi na pengine umeshuhudia chaguzi nyingi kuliko zilizowahi kufanyika hapa Tanzania. Tofauti ya uchaguzi wa mwaka huu na chaguzi zilizopita ni nini?
Tofauti ya uchaguzi wa mwaka huu na chaguzi zilizopita ni kwanza kwamba population ya Watanzania au wingi wa Watanzania wameongezeka kwa wingi, na kwa hiyo watu wengi pia wameongezeka. Lakini pili, watu wanaofuatilia uchaguzi ni wengi, kwani kwa sababu ya kukua kwa mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kama nyinyi na wengine. Kwa hiyo ufuatiliaji ni mkubwa wa uchaguzi huu. Lakini la tatu, watu wanaojitoa kwa ajili ya kwenda kusikiliza mikutano hii ambayo ni ya kampeni, naona ni watu ambao ni wengi. Lakini la nne, uchaguzi unafanyika ukiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria ya vyama vya siasa ikiwa imefanyiwa marekebisho, na tukiwa na sheria mpya ya rais, ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Lakini kingine ni kwamba tofauti yake ni kwamba kwa mara ya kwanza chama tawala, chama ambacho ni tawala ambacho ni Chama cha Mapinduzi, mgombea urais wa chama kile ni mwanamke. Kwa mara ya kwanza ni mwanamke. Hajawahi kusimamisha mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwanamke. Lakini pia toka kimeanza mfumo wa vyama vingi vya siasa na uchaguzi wa kwanza mwaka 1995, kwa mara ya kwanza tunampata mgombea wa nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayetoka bara, Dr. Emmanuel John Nchimbi. Hatujawahi kuwa na mgombea wa nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokea bara. Amekuwa kwa miaka yote toka tumeanza mfumo mwaka 95 mgombea akitokea Zanzibar. Sasa mgombea umakamu kwa mara ya kwanza anatokea bara, na mgombea urais kwa mara ya kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke. Hiyo nayo ni kitu ambacho nakiona kinakuwa na namna fulani ya mvuto na hamasa kubwa. Lakini kingine ambacho nimekiona katika uchaguzi huu ni kwa mfano kwa chama tawala, Chama cha Mapinduzi, idadi ya watu waliochukua fomu za kuomba uongozi ilikuwa ni kubwa mno, tofauti na miaka iliyopita. Hilo ni jambo ambalo pia naliona pia. Lakini pia tumeenda kwenye uchaguzi kwa mara ya kwanza tukiwa na exodus au kuondoka kwa watu wengi katika chama cha upinzani, na sio kwenda CCM, kutoka chama cha upinzani wakaingia chama kingine cha upinzani na wakaenda kuwa wagombea wa uchaguzi, na maanisha watu waliotoka Chadema wengi wakaenda Chauma na sasa wanakuwa ni wagombea. Zamani wengi wakitoka upinzani unawasubiri waende CCM. Wametoka wengi upinzani hawajaenda CCM, wengi wameenda ndio wachache, lakini wengi wameelekea Chauma na wameingia huko, na wengine wanafanya nini? Wanagombea uongozi. Na pia kitu cha mwisho ambacho nimekiona katika uchaguzi wa mwaka huu ni kwa makundi mbalimbali kuweza pia kushiriki sana katika uchaguzi huu. Nimeona wanahabari wakiwa wengi katika kugombea nafasi za uongozi, nimeona wasanii wakiwa wengi kugombea nafasi za uongozi, mambo ambayo tulikuwa hatuyaoni sana kule zamani. Walikuwa wanaonekana mmoja, wawili, watatu, lakini safari wamejitokeza wengi. Kwa hiyo hii inanionyesha kwamba uchaguzi huu ni tofauti na utaendelea kuwa na mvuto huo na taswira hiyo, na ni uchaguzi unaofanyika katika taifa letu ambalo limeshuhudia uongozi wa serikali iliyoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye alirithi urais kutoka kwa rais ambaye alifariki akiwa madarakani, jambo ambalo alikuwa kutokea katika taifa letu mwaka 2021, na tumemwangalia kwa miaka 4 na miezi kadhaa, na sasa ni mgombea katika wagombea wanaogombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hizo ndizo naziona mimi kama tofauti kadhaa, ziko nyingi, lakini hizo ndizo tofauti kadhaa ambazo naziona katika uchaguzi huu wa 2025. Na labda kwa kumalizia ni kwamba nimeona ahadi zinazotolewa za siku 100 za wagombea urais ambazo zamani walikuwa wanatoa ahadi wagombea, lakini ahadi za sasa hivi ni tunasema ni konki fire, ni ahadi kubwa na nzuri. Kwa mfano ahadi za mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu mambo atakayofanya ndani ya siku 100 kuhusu bima ya afya kwa wazee na kwa wanawake na watu wenye ulemavu na watu wasiokuwa na uwezo, kutibu magonjwa ya moyo, ya saratani, magonjwa ya kisukari kwa watu wasiokuwa na uwezo, lakini kutoa mabilioni ya shilingi kwa vijana ndani ya siku 100 kwa ajili ya biashara, kurasimisha mamaishe, kurasimisha bodaboda ndani ya siku 100 na mambo mengine ambayo ameyataja Ikiwa ni pamoja na swala la mochwari, kwamba watu sasa unaweza ukachukua maiti yako mochwari ukazika, masuala ya tutalipanaje, familia, ndugu na kila kitu, tutaangalia utaratibu, lakini mtu amefariki balipo bado aende akafanya nini, akastiriwa azikwe. Haya yote sikuyaona katika chaguzi nyingi zilizopita, pamoja na hizo kunatolewa. Kwa hiyo nayo naiona ni plus sana kwa Chama cha Mapinduzi. Siko hapa kupiga kampeni, lakini naona mgombea yule wa CCM amekuja na mambo mazuri makubwa, kama atatekeleza ndani ya siku 100 hapo sana historia ya utekelezaji. Dr. Samia Suluhu Hassan naamini itakwenda hivyo na itaweza kaenda kwa miaka 5 endapo atachaguliwa tarehe 29 Oktoba 2025 kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuunda serikali.
Nikushukuru sana Dr. Dennis Muchunguzi kwa kuungana nami hapa kwenye nakala halisi ngumu. Mada hii ni kupeleke mapumziko mafupi, alafu tunarejea hapa. Imekuwa Jumatano adhimu ya Septemba 10, 2025. Imekuwa hard copy nakala halisi ngumu na dhahiri. Kwa siku hii ya leo tumezungumza mengi hapa na Dr. Dennis Muchunguzi, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, kijamii pamoja na kiuchumi kutoka hapa Tanzania. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Jina langu mimi ni Malik Mansur. Hii ni Zamaradi TV cha namba 413 kwenye kisimbuzi cha Azam TV.